Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Hilo ndo swala lililopo mpaka sasa. Hilo swala kama nilivyosema, show za huko vijijini bila kutumia dawa huwezi kupata chochote. Tumeshajitengenezea mtandao mzuri kama Nigeria, ni kila kitu kiko wazi. Mtu unaweza ukakutana naye hapo akachimba dawa live unamuona na akaenda, wala hata shtuki. Mfano kama juzi kuna mtu alinipigia simu, bwana mimi nimetumwa nikuzuru na hapo ulipo tayari nimeshafanya mambo yangu. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia umewahi, umeibuka haraka. Yaani tulidhani umeanguka hautanyanyuka tena. Sasa kitu gani kimekufanya tena usimame kwenye ulimwengu wa muziki? Na tulizani Watanzania tayari tumeshakupoteza we. Kitu gani kimekufanya tena uwe shupavu kufanya vitu vyako vikawa vya haraka kiasi hiki? Kwa kweli walio wengi hawajapenda. Na mimi nikasema hilo nalitambua. Utapendwa na wengi, lakini wapo ambao watakuwa wachache hawatapendezewa na hilo jambo. Kwa hiyo swala la ushirikina liko wazi, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kila mtu ni kushika imani yake. Mshirikina ameshika imani yake, ambaye anamsujudu Mwenyezi Mungu, naye ni kukamatilia ile chance basi. Hakuna kingine.
Kidogo kwenye hiyo simu, yani ni mtu alikupigia simu unamfahamu kabisa au ni simu ngeni?
Simjui. Aliniambia vitu vingi ambavyo siwezi kuongea. Vitu vingi. Na mimi nilimuuliza tatizo liko wapi? Na kama wamekutuma uniue, unizuru, ni nani? Akanielekeza watu kaza kaza unawafahamu? Nikamwambia nawafahamu. Sasa mimi nimeshalipwa na nimeambiwa nikuue, nikuondoe duniani. Yaani kabla ya kufika Mwanza, kabla hujafika Geita, tena bora hata hizi show nyingine uzivunje. Kweli ramani alionipa nilichoka. Mpaka hizi show za Bukoba tumezivunja. Baadhi show nyingi ambazo tulikuwa tumepanga tuzizunguke zote tumezivunja. Tukasema ngoja tutulie kwanza, tuone nini kinachoendelea na hawa wana mikakati gani, nini mpaka mtu kujitolea akatamka wazi kitu kama hicho. Lakini nikaona si geni sana, kwa sababu kipindi tunapiga show za Usukumani, Wasukuma kama Wasukuma, vitu hivyo vya ushirikina ni mvuto mzuri tu. Mtu anakuambia huwezi kunizuia dawa, mimi natengeneza mvuto, ndo kazi yangu. Sijakuzuru wewe, sijakuroga wewe. Kwa hiyo hiki kitu uone sawa. Alianza akiwa mmoja, baadaye akaniambia ongea na wenzangu, basi wengi tu.
Bana.
Ndio hivyo. Ndio hivyo Sister Saida, umevuma haraka sana.
Okay. Ilikuwa ni muda gani yani, afu ulikuwa muda huo kipindi unapokea hizo taarifa ulikuwa wapi?
Nilikuwa najiandaa kwenda kwenye mahojiano redioni. Ya meneja wangu tunaikuwa tunazunguka wote, alikuwa ameniambia fanya fasta fasta twende na kuja nikufuate. Nikamwambia sawa, najiandaa. Basi nipo najiandaa, nikapigiwa hiyo simu, nilishiwa pozi ujue. Ilibidi nikae kwanza. Basi alafu tulichelewa kwenye mahojiano, kwenye interview tulichelewa. Mbona umechelewa? Nikamwambia kwa kweli nikutana na maneno ambayo si mazuri. Lakini mtu kufikia hatua ya kukueleza hivyo, kuna wengi wanajiamini. Mimi kaka yangu aliambiwa kitu kama hicho. Bwana, tumetumwa tukuue Jumatatu na utazikwa Jumatano. Akauawa kweli. Akachinjwa, sio vya dawa wala kupuliza marumba rumba sijui vitu gani, ni kutumia panga. Haya, kwa kweli hilo swala sio zuri, lakini huwezi kupendwa na watu wote. Unaweza ukamuona mtu mwingine anapenda kupita kiasi mpaka analia. Kuna mtu mwingine anaona unapopanda.
Anajihisi kwa nini hili lisingeoza kabisa. Yaani kwenye moyo, na mtu akakuchukia bila sababu. Kuna mwingine anakupenda, yani mpaka usingizi akisikia sauti tu ya Saida, usingizi unakosa. Anaweka nyimbo imbembeleze ili apate kulala ya Saida Karoli. Kwa hiyo huwezi kupendwa na watu wote. Yeah.
Imekustua kidogo hiyo taarifa
Sio nzuri kwa kweli. Na ndio maana nikaliweka wazi. Unajua sisi wasanii tunakutana na vitisho vingi, hata wakina Diamond, wakina Alikiba. Waga sio wawazi. Ila mimi siwezi kuficha kitu kwenye vyombo vya habari. Yeah. Bora mtu linipate wakijua kwamba Saida alituambiaga hivi na hivi na hivi na hivi na kweli imekuwa. Au hivi na hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe aliyefanya hivi anasikia. Aliyetamka anasikia. Na sikutaka kutamka waliomtuma. Sikutaka kuwataja waliomtuma. Ila yeye aliniambia mpaka waliomtuma na mpaka anakoishi.
na ukawafahamu baadhi ya.
Nikawafahamu, ndio. Nikawafahamu.
Sawa, sasa umekaa labda na uongozi wako kuhakikisha labda at least hata upate bodyguard kwa ajili ya usalama na vitu.
Sijawahi kuambia hicho kitu, sijawahi kuwaeleza. Nilisema Mungu aliyenilinda kipindi nimeanguka, akanisimamia nikanyanyuka, ndiye atakayeendelea kusimama. Ila ni vyema Watanzania wapate kujua kwamba huyu mtu kumbe ana maadui na vile vile ana wazuri. Na wale maadui wangelikuwa ni maadui wasingesema, wameagizwa na wao wakakerwa, wakajisikia vibaya, ndio maana wakaongea. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa nikiwa na miaka 13. Na shule nimesoma darasa moja tu. Kwa hiyo nilisoma kuingia darasa la kwanza, la pili nikachomoka. Naona pale ndipo wanaume wanapopata fursa. Hilo jambo liliniingia, nikaimba Melissa kwa ajili ya watu wanaotoa mimba, kutupa chooni, jalalani, kwenye matakataka, ili mtu apate kusoma. Lakini na mtoto naye ana faida yake. Marais hawa wazazi wao wamepata matatizo makubwa. Kuna wengine wabunge wamesoma wakapitiliza mpaka wakawa wabunge na marais leo. Wengine wanasomeshwa na gongo. Mtu anauza gongo, mtu anauza bangi, anamsomesha mtoto wake. Sio wote kusema eti walikuwa wanauza vitu vizuri mpaka mwana akaja kuwa kwenye geji ya juu. Kuna wengine walipitia kwenye dhuruba. Kuna wengine walijiuza, watoto wao wakasoma wakawa marais, wakawa mawaziri, wakawa wabunge. Laiti kama wangelikuwa wanafuatwa wote wanaulizwa, huyu mbunge mama ulimsomesha someshaje akasimulia. Ni mambo makubwa sana ambayo yamezunguka jamii. Unaona? Kwa hiyo swala la kusema kwamba mtoto apate mimba na asome, mimi naona ni zuri. Litakuwa limeepusha masuala ya kutoa mimba. Sisi tulienda kupiga show ya kampeni ya CCM. Kuna sehemu tulifika tukakutana na box kufungua, tulikutana mtoto mchanga amekufa. Lakini kutokana na ilikuwa ni kampeni, sikutaka kuliongelea hilo swala. Maeneo ya Muleba inaonesha wanawake wanahangaika, maisha ni magumu, mimba inaingia bila kutarajia. Mwanaume ukishapata mimba, yeye kauli zake zinakuwa chafu, basi unatumia jaziba kufanya kile kitu. Lakini kama ameruhusu kwamba watoto wazaliwe na shule iendelee, mimi naona ni vyema zaidi. Na nilishawahi kuimba wimbo jana, tuliuigiza hapa CCM Kirumba. Samahani sina jinsi, mimi bado mwanafunzi. Lakini mwanamke alikuwa anaongwa simu ya mkononi. Ili swala lipo mpaka leo tachi. Mtu akiambiwa tachi wai, tachi, mimi niko tayari. Mziki mimi kwa kweli kwangu mziki sauti yangu ni nzuri, lakini mafanikio si mazuri kama sauti yangu ilivyo. Message ni nzuri na matatizo nilionayo ndio yanasababisha message ziwe nzuri. Huwezi amini. Siwezi kutunga nyimbo kama ya ajali MV Bukoba au nyimbo ya kila mwanadamu ni muhimu, viwete walivyobaguliwa na matajiri, tajiri alivyokuja kutembelewa na viwete wakafukuzwa, alafu baadaye akazaa watoto wakiwa vipofu, viwete nini. Huwezi kupata hiyo message kama huna shida. Mimi siandikagi mpaka message zangu zinatazama, nazungusha macho, naangalia sehemu niliyopo si salama. Unaona? Halafu napiga picha huko nilikoanzia.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana natunga message kama hizo kutokana na yale ninayoyapitia. Ninayoyapitia ni makubwa, ni magumu, ni mabaya, wala si mazuri. Na kazi hii ya mziki wa asili ndio maana unaona inashinda watu wengi, tunakimbilia kwenye Bongo Flava. Tunaimba taarabu, tunaimba nyimbo tofauti tofauti. Mtu anakuwa anapenda kutengeneza asili yake. Lakini ni ngumu hiyo kazi. Ndio maana akiangalia Saida, huko siende, acha tumwachie huo mlima wake. Huko na mimi niimbe vya hivyo. Hii kazi ina mwenye nayo. Ina uvumilivu, matatizo, shida. Yote tunayabeba na kuyahimili.
So ilikuwaje kipindi hicho? Yaani ulikuwa unapiga show za 2000, unaingia kwenye nini, ilikuwaje?
Mimi nilivyomaliza mkataba wangu niliumaliza kienyeji sana. Sikutangaza kwenye vyombo kwa sababu nilikuwa sijui utaratibu. Kipindi naingia kwenye mziki nilikuwa sijui hata mwandishi wa habari nimueleze nini, nijieleze nini, maana niliingia mdogo, alafu kazi ya mziki ilikuwa ni kitu kigeni kwangu, kuongea na vyombo vya habari nini, kujieleza. Kwa hiyo naona hadi aibu. Unaona, huwezi amini. Kwa hiyo lile swala likanichukulia kupata ugumu mkubwa sana, na ndio maana nasisitiza kwamba wasanii wazingatie vyombo vya habari. Nimekuja kulitambua hilo. Kwa kweli nilipomaliza mkataba, si unajua kila mtu akifanya kazi anatoka na kinua mgongo wanasema. Sasa mimi kinua mgongo kilikuwa hakipo. Yaani ninatoka mimi kama mimi. Nilifikia hapa Nundu Guest Mwanza hapa. Kuna guest hapa shule hapa Nundu. Nikafikia pale ndani ya miezi mitatu, kila siku nalipa kidogo kidogo. Niliingia na jiko na sufuria. Nikawa napika. Kibaya zaidi mwanangu alikuwa mjamzito alafu yuko shule. Nilishangaika hiyo mimba itoke, ilishindikana. Akaja kuzalia hapo hapo guest. Story ni ngumu, ni nzito. Akajifungulia pale mtoto guest pale. Ilibidi nibebe mtoto kwa kuwa nilikuwa sina uwezo. Nikaenda naye Muleba, hajadondoka kitovu, katoto kachanga. Tukapanda kwenye meli mpaka Muleba. Mtoto aliyezaa huyo mtoto ndiye anayetakiwa akae mlangoni kukatisha ticket ili tupate hela ya kumlea huyo huyo mzazi tena. Unaona, mambo ni magumu sana. Nilipotoka huko nikakimbilia visiwani, na hapo katoto kakiwa kachanga. Nikaanza kupiga show za kudunduliza 200, 2000, 3000, 500, buku, sichagui. Nikajifunga mkanda tumboni. Wengine wanazomea, wengine wanakutukana live unawaona. Bahati nzuri mimi nawapa makavu, nawaambia nilishafulia najitambua. Sasa na nyinyi mkae mjue kwamba mtu aliyefulia na akajitambua anafanya nini.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.